Asante sana mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa tuanzie uchambuzi wetu kule nchini Irani ambapo tunaambiwa kifo cha rais, waombolezaji wametoa heshima za mwisho. Maelfu ya raia wa Irani wanatoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa kiongozi wa taifa hilo Ibrahim Raisi na maafisa wengine waliofariki dunia katika ajali ya helikopta iliyotokea siku ya Jumapili. Raia hao mamia kwa maelfu waliobeba bendera za taifa hilo pamoja na picha za Ibrahim Raisi wameshuhudiwa katika uwanja wa Crescent Square mjini Tabrizi wakitembea kando ya gari lililobeba majeneza ya rais pamoja na maafisa wengine saba. Mji huo ndiko alikokuwa akielekea kiongozi huyo na ujumbe wake wakati helikopta waliokuwa wakisafiria ilipopata ajali siku ya Jumapili. Mwili wa rais utasafirishwa kwa ndege kuelekea katika mji wa Qom na baadaye leo hii kabla ya kuelekea katika mji mkuu wa Teheran. Maandamano makubwa ya kutoa heshima za mwisho pamoja na gwaride vitafanyika katika mji huo mkuu siku ya Jumatano kesho asubuhi, kabla ya kiongozi mkuu wa kidini wa kisiasa wa nchi hiyo Ayatollah Khamenei kuongoza ibada ya kumwaga. Mwili wa rais unatarajiwa kusafirishwa baada ya hapo kuelekea nyumbani kwake katika mji wa Mashhad anakotarajiwa kuzikwa siku ya Alhamisi katika msikiti wa Imam Reza. Rais Ibrahim pamoja na waziri wake wa mambo ya nje walipata ajali hii walipokuwa wakitokea katika uzinduzi wa mradi wa pamoja na Azerbaijani wa bwawa la kufua umeme katika mto wa Arasi. Mto huo ni sehemu ya mpaka wa Azerbaijani pamoja na Irani, na uzinduzi huo ulihudhuriwa pia na Rais Ilari. Wanasema helikopta ilikuwa imembeba rais kwamba ilipoteza mawasiliano ilipokuwa ikirejea Tabrizi baada ya shughuli hiyo. Televisheni ya taifa ya Irani ilitangaza kifo cha kiongozi huyo na abiria wote waliokuwemo kwenye helikopta hiyo siku ya Jumatatu baada ya saa kadhaa za operesheni ya uokoaji. Tayari serikali ya Irani imeagiza uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali hiyo. Kutokana na msiba huo, kiongozi wa juu wa Irani ametangaza siku 5 za maombolezo na ameshamthibitisha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Mohamed kuwa kaimu rais. Kulingana na shirika la habari la Irani, wanasema uchaguzi mkuu wa nchi hiyo unaopaswa kufanyika ndani ya siku 50 baada ya kifo cha rais unatarajiwa kufanyika Juni 28. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mwendesha mashtaka mkuu wa Irani Mohamed Kazemi ameamuru kuchukuliwa hatua kali dhidi ya watumiaji wa mtandao wanaochapisha matusi dhidi ya marehemu rais na wengine waliofariki katika ajali ya helikopta. Azadi alianza kutoa wito wa kukamatwa kwa watu hao siku ya Jumatatu jana, muda mfupi tu baada ya Rais Ibrahim Raisi kuthibitishwa kufariki. Wakati watumiaji wanaunga mkono taasisi hizo wamekuwa wakisambaza ujumbe wa maombolezo kwenye mitandao ya kijamii. Vile vile kumekuwa na wale wanaorusha cheche za matusi wakisisitiza madai ya kuwa rais alihusika katika mauaji ya maelfu ya wafungwa wa kisiasa katika miaka ya 80 na kukandamiza kwa nguvu kabisa maandamano ya kupinga serikali, huku baadhi wakieleza furaha yao juu ya kifo chake. Muda mfupi baada ya habari kuanguka kwa helikopta hiyo kuanza kuripotiwa siku ya Jumapili usiku, baadhi ya watumiaji wa mitandao walianza kusambaza video za fataki nchini Irani wakionekana kusherehekea kifo cha rais kabla ya kuthibitishwa. Wengine walijitokeza kwenye mitandao ya kijamii wakishangilia timu ya uokoaji ikikabiliwa na hali ngumu wakati wakitafuta eneo la ajali. Tukitoka huko nchini Irani, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine kule Ujerumani ambapo tunaambiwa kesi ya kundi la Ujerumani linalotuhumiwa kupanga mapinduzi nakwambia imeendelea kusikilizwa. Kesi ya kundi moja nchini Ujerumani inayodaiwa kupanga njama ya mapinduzi inaendelea kusikilizwa. Kundi hilo linadaiwa kuwa na uhusiano na kile kinachoitwa ni vuguvugu la Katshes pamoja na wale wanaoshutumiwa kuwa ni viongozi wakitarajiwa kufika mbele ya majaji. Watu Hao wanasemekana kupanga njama ya kupindua serikali ya Ujerumani kwa nguvu. Wachunguzi wanadai kwamba watu hao waliamini kuwa nchi hiyo ilikuwa inaongozwa na mfumo fulani wa kisiri. Kesi hiyo itakayosikilizwa mjini Frankfurt siku ya leo ndiyo inayoongoza katika kesi tatu kufuatia uvamizi wa kitaifa mnamo mwaka wa 2022. Kesi hiyo inaonekana kuwa ni muhimu sana kwa sababu ya ukubwa wake na maelezo ambayo inaweza kutoa kwenye mitandao ya mlengo wa kulia. Wanasema kikundi hicho ni kikundi kinakanusha kabisa uhalali wa serikali ya kisiasa ya Ujerumani, hata kudai kuwa iliwekwa na washirika wenye nguvu baada ya vita vya pili vya dunia. Ujasusi wa ndani umekadiria kuwa takribani watu 23,000 wanafuata vuguvugu hilo ambalo linaonyesha mitazamo ya chuki na uhusiano wa juu wa silaha. Wakati hayo yanaendelea kule nchini Ujerumani, mpenzi mtazamaji, taarifa ambazo tumezipata hivi punde tunaambiwa kwamba mtu mmoja amefariki baada ya ndege ya Singapore Airlines kukumbwa na msukosuko. Abiria mmoja amefariki na wengine zaidi ya 30 wamejeruhiwa kwenye ndege ya shirika la ndege la Singapore kutoka London kuelekea Singapore kukumbwa na msukosuko mkubwa. Ndege hiyo aina ya Boeing 773-300ER iliyokuwa inaenda Singapore ilielekezwa Bangkok na kutua saa 10 kasoro robo kwa saa za ndani. Ndege hiyo ilikuwa na jumla ya abiria 211 na wafanyakazi 18, shirika hilo la ndege limesema katika taarifa yake. Singapore Airlines inatoa rambirambi zake kwa dhati katika familia ya marehemu huyo. Sasa twende nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Michael Cohen amekiri kumwibia Donald Trump dola 60,000. Michael Cohen alikuwa mshirika wa kisiasa wa Donald Trump amekiri siku ya Jumatatu kuiba dola 60,000 kutokana kwenye utajiri mkubwa wa biashara ya nyumba za rais aliyekuwa akitarajiwa kwa sababu alihisi Trump alikuwa amemlaghai kuhusu kiwango cha bonasi yake ya mwisho ya mwaka 2016. Kukiri kwa Cohen kumekuja wakati akitoa ushahidi kwa saa kadhaa katika kesi ya jinai ya Trump huko New York. Wakili wa utetezi wa Trump Todd Blanche alimuuliza Cohen na kumlenga. Baadaye mwendesha mashtaka Susan Fordyce alitaka kurekebisha sura ya Cohen mbele ya jopo la mahakama la watu 12 kwa kumuuliza maswali yaliyolenga kufafanua majibu ya Cohen chini ya uchunguzi wa wakili Brachen ambao ulichukua siku 3. Brachen alishambulia uaminifu wa Cohen ambaye kwa miaka mingi alifanya kazi kushughulikia kila mahitaji ya Trump kabla ya kumgeuka mwaka wa 2018. Cohen, shahidi muhimu zaidi wa mwendesha mashtaka, wiki iliyopita alikubali kwamba kwa miaka mingi amekuwa akidanganywa kwa niaba ya Trump, na hiyo alijitokeza tena katika kushuhuda wake siku ya Jumatatu. Wizi wa pesa hizo kutoka kwenye shirika la Trump, Cohen alikiri alichangia sehemu kuu ya kesi dhidi ya Trump ambaye amekanusha mashtaka 34 yanayomkabili. Trump ndiye mgombea mtarajiwa wa urais wa chama cha Republican kwa mwaka wa 2024 dhidi ya Rais Joe Biden, Democrat ambaye alipata ushindi dhidi ya Trump mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja. Matangazo haya hapa tunachambua kutoka katika tovuti ya DW Swahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda paka kule Kongo ambapo tunaambiwa kwamba Kongo ya washutumu wa Marekani watatu kwa kuhusika katika shambulio dhidi ya ikulu ya rais. Mamlaka nchini Kongo inawashutumu wa Marekani watatu kwa kuhusika katika shambulio la mwishoni mwa juma dhidi ya ikulu ya rais. Kulingana na maelezo rasmi ya matukio, watatu hao waliungana pasipo kutarajiwa chini ya uongozi wa kiongozi wa upinzani Christian Malanga ambaye alijishughulisha na biashara ya uchimbaji wa dhahabu pamoja na magari yaliyotumika kabla ya kumshawishi mwanaye mzaliwa wa Utah kujiunga na jaribio la mapinduzi. Watu sita akiwemo Malanga.
Waliuawa katika shambulio hilo mapema siku ya Jumapili, na Wamarekani watatu walikuwa ni miongoni mwa watu watatu waliokamatwa. Maafisa wanasema kwamba wanajaribu kufahamu ni jinsi gani mtoto wa Malanga mwenye umri wa miaka 21 tu anakuambia alivyotoka kucheza mpira shule ya sekondari hadi kudaiwa kujaribu kumng'oa madarakani kiongozi wa mojawapo ya nchi kubwa zaidi barani Afrika. Mama yake kijana huyo amesema mwanaye hana hatia. Ubalozi wa Marekani mjini Kinshasa ulisema kwamba unafahamu raia wa Marekani huenda walihusika katika matukio ya Jumapili, akiongeza hatia katika taarifa kwamba anakuambia itashirikiana na mamlaka itakapochunguza vitendo hivyo vya uhalifu wa kikatili. Tukitoka huko Kongo twende nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, kule Lushoto Tanga, ambapo tunaambiwa kwamba frateli wa kanisa Katoliki katika shirika la Rombo Mtakatifu jimboni Tanga, Rogasioni Hungo, anadaiwa kujinyonga hadi kufa. Hili ni tukio la pili kwa viongozi wa dini kudaiwa kujinyonga. Mei 16, 2024 katika mkoa wa Dodoma, askofu mkuu wa makanisa ya Methodist Joseph Bundala naye alidaiwa kujinyonga ndani ya ofisi yake iliyopo katika kanisa hilo eneo la Meliwa katika jiji la Dodoma. Akizungumza na waandishi wa habari kwa simu siku ya jana usiku, kamanda wa polisi katika mkoa wa Tanga amesema kwamba wanachunguza kuhusiana na kujinyonga kwa mtumishi huyo. Amesema amekutwa amejinyonga kwenye nyumba yao ya malezi ya Magamba aliyokuwa akiishi. Hata hivyo, kamanda huyo amesema chanzo cha kujinyonga kwake kinadaiwa ni kufeli mtihani wake ulikuwa unampeleka kwenye daraja la upadri. Taarifa za awali tulizozipata zinadai kwa sababu ya kujinyonga kwa mwanafunzi huyo, anakuambia walikuwa na mitihani ya kuvuka kutoka ngazi moja kwenda mwaka mwingine. Sasa katika wenzake yote yeye peke yake ndio aliofeli. Hivyo kutokana na msongo wa mawazo ndio akafikiri uamuzi huo wa kujinyonga. Polisi wanasema wanaendelea na uchunguzi wa kifo hicho na wakikamilisha uchunguzi basi watatoa taarifa kwa umma. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya mchana, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, na ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.